Midhali Mungu hajakuchukua, chochote alichokupa hajakichukua. Umewahi kusikia Paulo anasema hivi, Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu ameniita nimtumikie. Ila alikuwa anaua watu. Ila alitengwa tangu wapi? So some of you, you are great businessmen tangu tumboni mwa mama zenu. So kumbe wakati mimi nakuwa mkorofi shule, mtukutu, mama anasema nimechoka huyu mtoto. Mungu anasema hivi, nilikutenga tangu tumboni mwa mama. Yeremia anasema hivi, mimi ni mdogo. Mungu anasema no, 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 usiseme ni mdogo, maana nimekutenga tangu tumboni mwa mama. Watu wa Mungu, you are not becoming now. Wewe ulikuwa tajiri tangu zamani. Unakata tu tamaa. Paulo alikuwa anaua watu. And yet anasema alinitenga tangu tumboni. So this man had anointing tangu tumboni mwa mama yake. So he was killing people with anointing on him. Ndivyo ilivyo kwa baadhi yenu hapa. You are struggling na bangi and the anointing is on you. Don't give up.
Yes.
That anointing will one day speak.
Yes.
Allow God to use you. Work with God. Biblia inasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Hafanyi peke yake. Sasa mtu akitaka kufanya kazi na wewe anakuja kukuomba, can we work together? So every single day God is talking to you. Naweza kufanya kazi na wewe? Kuna aina ya ndoto nataka kuitoa kwako, na unaweza ukanipa nafasi? Can you give me a room? Can you give me a room? Sasa haya manyangu nyangu yetu haya, maclubbing, mawaini, mabia, mabangi, manini, yanamchelewesha Mungu, yanaichelewesha ndoto, yanachelewesha vision, yanachelewesha Mungu kujifunua, yanachelewesha Mungu kuonekana. Can I tell you something? It's time to rise up.
Oh, yes.
Usimcheleweshe Mungu. Anataka kufanya jambo kubwa na wewe, usichelewe. My people, don't die and don't bury what God has given you.
Amen.
Wakristo wengi sisi, ulokole huu, mimi nasema Mungu atusamee. Ulokole huu umetufanya sisi tunakimbizana sana kutaka kujua lipi jema, lipi baya, ipi dhambi, ipi sio dhambi. Usipambane kujua dhambi ni ipi na dhambi sio ipi. Pambana kumjua yeye. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Hajasema ujue mazuri, ujue mabaya. Remember the mistake of the garden. Kosa la bustani lilikuwa ni lipi? Ujuzi wa mema na mabaya. It's the same thing we do today. Makanisani tunafundishwa, oh, hili ni baya, hili ni jema, hii ni dhambi, hii sio dhambi. Hatufundishwi Mungu tena. We don't know God. Lakini tunapambana kujua lipi baya, lipi jema. Ndio maana hata maswali yetu nikisema hapa, uliza maswali, utauliza hivi, Pastor, hivi hiki na hiki na hiki na hiki, je, ni kibaya? Je, ni dhambi? Haulizi hiki Mungu anaonaje? Hiki Mungu anasemaje? Hiki Mungu anasemaje? You don't know him, you don't know his voice. Kwa sababu hiyo you miss everything. Mema hayako kwenye kutenda mema, mema yako kwenye kumjua. You may have some struggles you are struggling with, but you know him. He will shower you with goodness. Fight to know him. Paulo anasema kwenye Wafilipi 3 pale mstari wa 10, anasema nataka nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Sio nataka nijue ipi ni dhambi, ipi sio dhambi. Ndio maana maswali yetu yote tangu tuko UKWATA yote ni haya. Mwalimu samahani. Hivi kwa mfano umeolewa na mtu wa dini nyingine, je, ni dhambi? You see? These are our questions. We are struggling with the same thing in the garden. Ujuzi wa mema na mabaya. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndio uliowaondoa ndugu zetu bustanini. So ukitaka kuondoka kwenye starehe ya Mungu, ukitaka kuondoka kwenye bustani ya Mungu, komaa kuyajua mema na mabaya. You will never rest. You will never be happy because you will never meet the standard. You will never. But if you know him, utajua yeye ni mwema, yeye ana huruma, yeye ana upendo, yeye ananipenda nilivyo, yeye ananijua, yeye ananijua ni mtoto wake, yeye ana huruma, yeye anasamehe. Hiyo ni karakta yake. Kwa sababu watu wakianza kukufundisha lipi baya, lipi jema, watakufundisha according to their victories. Yale walioyashindwa wao hawatakufundisha. Ukikiabudu unachokijua, hata siku ukijiona umekosea, you will go back to him because you know him. Leo hii wengine kwa sababu ya makosa mawili matatu siendi kanisani tena.
Kwa nini? Kwa sababu mimi nimekuwa muuni sana siku hizi. Mimi nimekuwa mlevi sana siku hizi. Inawezekana unaniangalia hapa sasa hivi. Unasema mimi watu wote wananiona mimi muuni. Mbona watu wote wananiona mimi mdhambi? Siwezi kwenda kanisani tena. Listen to me. When you know him, you will know he is full of mercy. Amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, hughairi mabaya. Be free and worship him.
Amen.
Freedom is in stages. Tunaweza tukawa huru kama nchi, lakini hatujawa huru kifikra, hatujawa huru kiuchumi. So freedom is in stages. Kama freedom is in stages, then we should know hata mambo ya rohoni, freedom is in stages. Kwa hiyo I can be free nikatoka dhambini kuja kwa Yesu. Nimetubu, nimesema nimeokoka, lakini kuna characters zinanisumbua bado, kuna tabia zinanisumbua bado. Ni kweli nimeokoka, nampenda Mungu, lakini msuba unakataa kuondoka mdomoni, ganja inakataa. Napambana kweli kuachana na vodka, sio mimi sasa, wewe. Mwingine tu waini waini tu, yani hapa alipo anaimba sisi ni, lakini kwenye friji yake kuna kawaini. Ila ukimuuliza ndani, deep inside, anakuambia pastor, it's not that I like it, I truly love God. Hata Mungu anajua nampenda kiasi gani. Meaning what? Freedom is on stages. Now if freedom is on stages, huyo mtu ili awe completely free, remember ziko huru mbili pale hivi, nanyi mtaifahamu kweli na ile kweli itawaweka huru. Alafu anasemaje? Mwana wa Mungu akiwaweka huru mtakuwa huru kweli. Usiende kweli kweli. Kweli kweli. Maana yake ziko kweli kweli mbili. So you have to be free and to be free indeed. So we have been free, but we are not free indeed. That's why we are free, but we are still in debt. We are free, but Jesus died for our poverty, but some of us were still poor. Maana yake nini? Kuna level ya freedom hatujaenjoy bado ndani ya Kristo. Here comes a man of God, a prophet, apostle, pastor. Anakuja anasema hivi, naona watu 30 wamefungwa na nguvu za giza. Nimekuja hapa kukemea mapepo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo mnaona mapepo yanakechuka pale. Hey, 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 hey. Listen to me. Mapepo kulia sio sign ya deliverance. Mapepo kusema natoka, natoka sio sign ya deliverance, kwa sababu mapepo yanaweza yakatoka kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoko pale, lakini nguvu ya Mungu haiendi na huyu mtu nyumbani. Kwa mapepo anasema hivi, tunatoka sawa hapa kwenye uwepo wa Mungu, lakini tutamsubiria nyumbani. Why? Because we know ndani yake hana foundation ya kuzuia tusiingie tena. So Pastor Tony, what are you saying? Pastor Tony is trying to say to you, get the word of God, get the truth. The more you get the truth, the more you are open, the more you are free, the more you are free.